Baadaye tondu thimu ciakwa ndũroya. Baba wao? Aya. Oo. Ĩĩ ndĩreciria ũndũ nĩguo ringithagia andũ aingĩ.
Nafikiri kuna utovu wa nidhamu hasa kwa vijana, kwa sababu jambo hili silo la kwanza. Pale mbeleni kidogo lilitendeka hapa hapa tu Giathugu, hapa hapa Igana, na hiki ni kisa cha pili. Ndio maana tunasema pengine kile ambacho kinasababisha zaidi ni kwamba kuna matumizi ya mihadarati, pengine pombe, hasa kwa vijana, na ndio maana visa hivi vimekuwa vingi.
Ningeomba justice ya mtoto wangu ionekane. Alikuwa the first born. Alikuwa mtoto hakuwa na mambo mingi sana. Alikuwa anapenda kwenda kanisa, kuomba sana, alikuwa anatuombesha hapa usiku tukienda kulala. Mi ningeomba tu justice ya mtoto wangu ionekane. Polisi kutoka ile siku walitoka hapa hawajarudi tena. Hawajaongea kitu ingine kuhusu hiyo maneno. Lakini wanasema tu watakuja.
So far hatujakamata mshukiwa, sababu mwenye alishukiwa ni kama amejificha bado hajapatikana. Ripoti ya daktari bado tunangojea, sababu mtoto alikuwa tayari ameaga. Kwa hivyo tunangojea postmortem ndio tutaweza peana ripoti kamili. Kwa hivyo bado tunaendelea na uchunguzi, tunaendelea kutafuta mshukiwa, tukimpata tutamfungulia mashtaka. Mama mtoto akaenda mpaka mahali aliambiwa, akisindikishwa na hiyo mtoto mwenye walikuwa wanacheza na mwenzake. Wakati alifika, kabla hajafika kwa hiyo msituni, aliona jamaa mmoja ambaye anamjua akitoka karibu na hiyo kamsitu, ambayo ilikuwa sio msitu sana, ni kama hii nyasi ya ng'ombe mahali ilikuwa imepandwa. Wakati aliona mama kuenda akafuata vile miguu ilikuwa walikuwa wanatembea, akapata mtoto yake ako kwa hiyo kamsitu. Mama akafanya haraka akabeba mtoto akakimbiza akaleta Mukurweini Hospital. Kufika hospitali akaambiwa kwamba mtoto hayuko na sisi. Mama ile mshtuko vile alishtuka akarudi kwake nyumbani. Alafu sasa yote following day tarehe 22 ndiye alikuja akapiga ripoti. Polisi wakaenda mpaka kwa boma, wakafanya uchunguzi, wakafuatilia, wakapata kwamba mtoto tayari amepelekwa hospitali na ameaga.
Alikuwa mtoto mzuri, alikuwa tu anacheza huku na watu. Lakini hiyo siku mtoto wangu nikamwacha hapa na mtoto wa jirani, nikamwambia niangalilie mtoto niende nikakatie ng'ombe nyasi. Wakati nilirudi nikauliza huyo msichana wapi Shiro, akaniambia Shiro amerudi nyumbani kunitafuta na mimi sikuwa. Sasa wakati nilimuuliza mara ya tatu akaniambia Shiro alirudi hapa. Mimi sikupata Shiro, nikaanza kuulizia watu hapa kama ameona Shiro. Shiro sikumuona tena. Wakati niliona Shiro mimi nilimchukua nimpeleke hospitali, lakini Shiro.